Mwenyezi Mungu.
Leo tumetoka kuangalia moja ya mechi kali kabisa. Mechi imekuwa na mshike nshike, mechi imekuwa na intensity ya hali ya juu. Tumeona mmeweza kugawana pointi na wanalambalamba. Vipi, mnaweza mkaizungumziaje kuhusiana na mechi ya leo?
Mechi ilikuwa tafu, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa inakwenda inarudi, watu wote wanashambulia kwa wakati na wanarudi kwa wakati. Ilikuwa sio bahati yetu kupata ushindi, bahati imeangukia Azamu, ndio maana wamepata sare. Maana wao sare ni kama wameshinda, kwa sababu Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo wao kupata sare wameshangilia sana na wameona wameshinda. Kwa hiyo sare ya Azamu kwao ni kicheko na wanakula matunda vizuri, wanalamba ice cream. Lakini kwetu sisi tuna maumivu kidogo, kwa sababu sisi hatujazoea sare, sisi tumezoea ushindi.
Kwa sababu mechi ya leo mlikuwa kwenye pressure sana, mlikuwa mnahitaji kushinda ndio muendelee kukimbizana kwenye mbio za ubingwa. Sasa mechi ya leo mmeweza kugawana pointi. Katika mechi zinazokuja mtajipangaje nyinyi kama Simba Sports Club kuhakikisha mnarudi kwenye ushindani wa ligi na kuonesha ubora wenu na pia kujenga imani kwa mashabiki wenzenu ambao wako mikoani wanatazama? Mmejipangaje kama nyinyi mashabiki wa Dar es Salaam?
Ubaya ubwela, tunarudisha ubaya kwa yoyote anayetokea mbele yetu. Naamini game inayofuata tunacheza na Coast, atagongwa. Game inayofuata tunacheza na Mtani tarehe 8. Hiyo ndio mechi ambayo tunakuja kumaliza matatizo, tunakuja kumaliza maneno, tunakuja kumaliza misemo misemo. Tunachukua pointi 3 kwa Mtani, tunachukua pointi 3 kwa Coast. Tunasubiri kipolo chetu tutakila vipi? Maana kipolo tunaweza tukala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuja na iftari yetu pamoja na daku. Kipolo huwa kichachi cha tajiri.
Mechi ya leo mmeweza kugawana pointi, lakini mashabiki wengi hata mashabiki wa watani wanajangwani wameweza kusema performance ya Mpanzu leo imekuwa ya hali ya juu. Wewe kama shabiki wa Simba unaizungumziaje performance ya Mpanzu?
Kwanza mimi nashangaa Watanzania wanapenda kumzungumzia Mpanzu. Mpanzu sio level yake hii, level ya kuzungumziwa na watu Arabu, wazungu, nani huko Amerika. Bahati nzuri tu kwa sababu yeye mwenyewe anaijua Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika, ndio maana amekuja. Na ndio maana umeona usajili wake ulisumbua sana na tumemchukua kabla akawa anazoea tu mazoezi. Yule ni mchezaji professional. Yoyote ukiona akamkataa Mpanzu ujue kidogo ana mapungufu ya akili.
Leo tumeona Kibu Dennis alikuwa majeruhi na ameweza kurejea na ameweza kurejea katika first 11. Unaona hiyo imeweza kuathiri matokeo ya leo ya mechi?
Kibu Dennis, kama wewe ni mchambuzi ulimwangalia amecheza vipi, basi haina haja ya kuuliza swali kama hilo, linakuwa swali la uchokozi na la unafiki. Kwa sababu gani? Kibu Dennis amecheza vizuri na ametoka katika majeruhi, lakini amecheza mpira mzuri, amefanya kazi nzuri katika uwanja. Ni mistake tu za kawaida zimetokea ndani ya uwanja, tu wamepata sare Azam FC. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata pointi moja. Mungu atujalie mechi inayofuata tushinde na mechi inayofuata tushinde, ili tuendelee kukimbiza nani mbio za ubingwa. Lakini sisi wana Simba na mashabiki wetu wa Simba bado tunaendelea kukubaliana, tunajenga timu, bado hatujakuwa imara, tunajenga timu, bado tunajenga timu, timu yetu sisi bado tunaijenga. Kwa hiyo wao sasa wanaona kwamba sisi tushamaliza kujenga, sisi bado hii timu bado sana tunaijenga timu yetu, tunaangalia makosa wapi pa kusawazisha. Nafikiri msimu ujao sasa tutakuwa timu yetu ishaimarika, hatujengi tena timu, tunataka ubingwa.
Kwa sababu kwenye mashindano ya shirikisho CAF mmeweza kupangwa na Al Masry na leo Al Masry wameweza kutazama kabisa Simba akiweza kutoa draw. Wewe huoni kama matokeo ya leo yanampa confidence Al Masry wakati mnapoenda kupambana na yeye?
Simba ile inayocheza nani michezo ya kimataifa na Simba hii inayocheza ya NBC tofauti. Kwanza hii ligi ya papatu papatu, mtu anacheza uwanjani kashaidiwa huko ana milioni 5 nje. Mtu anacheza uwanjani timu imeahidiwa ina pesa nyingi. Mtu anacheza na mkamia Mpanzu. Mpira wa Afrika unachezwa kwa mipaka, unachezwa kwa elimu. Kwa hiyo Simba inayocheza mipira ya kimataifa na Simba inayocheza NBC ni tofauti baba. Kule sisi tunakuwa wengine, huku napo tunakuwa wengine.